Na baadhi ya viongozi wa vyama vya wafanyikazi humu nchini wanaitaka tume ya mishahara na marupurupu SRC kuvunjiliwa mbali wakidai imekiuka jukumu lake la kikatiba. Na kama anavyotujuza mwanahabari wetu Zainab Said, vyama vinavyowakilisha madaktari, matabibu, wafanyikazi wa vyuo vikuu, wale wa sekta ya uchukuzi wa angani na watumishi wa umma miongoni mwa wengine, wanashutumu SRC kwa kuhujumu mikataba ya makubaliano ya pamoja kuhusu nyongeza ya mishahara baina yao na waajiri.
Viongozi wa vyama vya wafanyikazi katika sekta mbalimbali kikiwemo kile cha madaktari, chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu vya humu nchini, chama cha wafanyikazi katika sekta ya uchukuzi wa angani, chama cha watumishi wa umma na chama cha kitaifa cha matabibu, miongoni mwa vyama vingine, wanadai tume ya kuratibu mishahara SRC haijakuwa huru katika maamuzi yake.
What we have witnessed is an opaque body that consults no one and listens to no one. Its decision to suspend CBA negotiation on monetary gains and the proposal to scrap allowances have been made without stakeholder participation and is unfair to the Kenyan workers.
KMPDU has negotiated and agreed with KNH on all issues pertaining to the workers of KNH, to the KUDHEIHA members, to the doctors and to the nurses. But SRC, in their own opinion, without any consultation or without understanding the nature of work that these workers are doing at KNH, decided to object and say there's no any negotiation that need to be done.
Huku wakikubaliana na wabunge kwamba tume hiyo inayoongozwa na Lynn Mengich inatumia mbinu zisizofaa kuwashughulikia wafanyikazi, viongozi hao wameapa kushinikiza kuvunjiliwa mbali kwa tume hiyo.
Sisi kama wafanyikazi wa umma tunataka SRC ibanduliwe.
Ibanduliwe.
Itabanduliwa. Si kana kwamba tutaweza kuweka constitutional crisis. Sisi tunaweza kucollect signature zaidi ya milioni 1 na tupeleke wapi? Parliament. Ndio sasa safari ya kuiondoa kisheria, ya kuondoa SRC itakuwa imeanza.
Amandla!
Awe.
We cannot continue languishing in poverty while we are endowed with resources in this country adequate for everyone.
Katiba mpya ya mwaka 2010 ilianzisha tume ya kushughulikia mishahara na marupurupu nchini SRC ili kuamua na kuchunguza mara kwa mara mishahara ya maafisa wa serikali kwa njia ya haki. Hata hivyo, visa vyote ambavyo tume hiyo imependekeza kupunguzwa kwa mishahara na marupurupu vimekumbwa na pingamizi. Zainab Said, Darubini Wikendi.